Welcome to Uncle Simeon TV, where we bring you latest analysis both locally and globally, helping you to be updated with current news and also bring happiness to fans' faces. Follow us on all social media platforms and don't forget to subscribe, like and share our YouTube channel. Enjoy watching, and thus the biggest support we need.
Ah. Ria. Kume. Have you subscribed? Have you subscribed? Unajua niko na followers over 20,000 here. Over. Ama over 30,000. But they have not subscribed. Ati unakuta mtu anasema unakuta mtu anakuja anakwambia unataka kwenda shule, enda usome, ukuwe na kazi, upate pesa, wacha na mambo ya wanawake. Wanawake wanakuja watakuja wenyewe. Ati wanawake watakuja wenyewe. Ati wewe enda usome, utafute kazi, wanawake watakuja wenyewe. Achana mambo ya wanawake. Wapi? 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 Aliyekwambia nafanya kazi ili nipate wanawake ni nani? Ni nani? Na hao wanawake watajua aje nimepata pesa ili hawakuje? Watajua aje nimepata pesa sasa wanakuja? Hmm? Watajua aje nimepata pesa sana sasa wanakuja? Na wapi iliandikwa hatukikuwa na pesa ndio wanawake wanakuja? Na wanakuja kufanya nini wakati kuna pesa? What are they coming to do once I got money? Yaani mimi nihangaike nipate pesa zangu, alafu wewe unakuja na mkosi, unakuja kuharibu hii mali yangu. Will you agree with such kind of person? I can't agree. I can't agree. Okay, let's come back to my topic, main topic. Mfalme, this year Fred, you need to help Senior Dave. Umejaribu vyovyote, anajua umesimama na Senior Dave kwa sababu hiyo kesi ambayo inaendelea saa hii ati aliua watu Malindi. Aliua watu Malindi. Hiyo ndio kesi. Yaani hiyo ndio kesi ambayo inaendelea saa hii. Hiyo ndio kesi inaendelea. Najua hata sasa hivi una regret kwa nini sasa mambo imekuwa hivi. Na Dave alisema hii kitu itakupea shida. Dave, speak it out. Hii kitu sitanipea shida. Kwa sababu Fred aliamini Dave akampea hiyo bunduki. But we mfalme, did you uliona Dave akiua bibi yako? Uliona Dave akiua bibi yako? Let's start from there. Uliona Dave akiua bibi yako? Tell me. Sasa Dave angebeba hiyo bunduki, mungesema nani aliua bibi yako? Manake kila kitu sasa ni Dave. Dave, Dave, Dave everywhere. Dave, Dave ameua, Dave amefanya nini? Dave sijui nini, ameanika nini? Hii kitu ambayo iko hapa kwa sababu Dave alianika serikali. That's all and that's the only thing. Hakuna kitu ingine.
Sasa mtu akuja hapa kusumbua sisi ati Dave, Dave, Dave aliua, Dave, Dave bla bla bla, Dave alifanya, Dave, Dave alifanya, Dave aliwaka. Hiyo hatutakubali. Dave, go and take a break. Go and take a break. After taking a break, search whom to sanitize and whom to not to sanitize. Don't sanitize everyone. Manake hii mambo inaendelea saa hii ni mambo ambayo inatumiza sisi kama mafans na inaumiza wewe mwenyewe especially sisi mafans, kwa sababu the moment you got a problem, sisi ndio tunang'ang'ana ili utoke kwa hiyo shida. Do you hear me? The moment we got a problem, the moment you got, or the moment umepatikana na shida kubwa, sisi kama fans ndio tunaumia, tunakasirika. Wengine wanakasirika tu bila kukasirishwa, wengine wanatusi, wengine wanafurahia. Sasa is very hard to know. Mimi nilikuwa naomba sana sana, please senior, ukiona case inaelekea mahali pabaya, surrender. Maanake najua bado utaendelea na hii mambo ya sanitization, but anytime any day you see kesi ingine inaenda mrama mrama, inaenda inakuwa ngumu kidogo, toroka uache, takupea shida because hautapata DCI kama Fred. My good fans, I don't know how much to say. I know Senior Dave is safe now. Na mfalme, wewe unaambia Dave atoroke, atoroke aende kwa nyanyako. Aende wapi? Aliua nani? Did you see me killing?